Maana Uislamu Yesu unamkubali, tuelewane vizuri. Na moja la sharti ukitaka kutoka katika Uislamu useme humkubali Yesu au kitabu cha Injili, automatically umekufuru, si Muislamu. Yaani katika mafundisho ya Uislamu ukisema mimi simkubali Yesu wala Injili, au ukasema Injili nataka Yesu simtaki, we si Muislamu. Maana nguzo sita za imani, ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, ya pili malaika wake, ya tatu vitabu, ya nne mitume. Kwa hiyo Yesu yumo kwenye mitume, Injili imo kwenye vitabu. Huna namna, uepuki. Na Waislamu tunamjua vizuri Yesu kuliko mtu mwingine yoyote. Tena tunafundishwa maisha ya mama yake alivyoishi. Qur'ani inasema mama yake Nabii Isa, yani Yesu, ndiyo mwanamke bora katika ulimwengu kuliko yoyote. Kwa nini? Mungu alimchagua kutoka katika watu wema, tena akamfanya kuwa ni mwema na akamzawadia kwa kumjalia kizazi cha mtoto mwema, ndiyo Nabii Isa au Yesu. Qur'ani inasema katika suratu Ali Imran sura ya 3 kuanzia aya ya 31 na kuendelea, Bi Maryam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alipokuwa msichana wa miaka 11 12 hivi, alifiwa na wazazi wake udogo udogo miaka 7 6. Alipotimiza 10 11, ikabidi Waislamu kutokana na mazingira ya kufiwa na wazazi wake wachukue jukumu la kumlea mtoto wa muumini mwenzao, ndugu yao, mtu wao wa karibu. Lakini nani atamlea? Kwa sababu ya tabia ya Bi Maryam, kila mtu akasema nataka mie. Wakasema ili tuondoe hili inabidi tutoe utata. Cha kufanya tukae pamoja, tutengeneze utaratibu, tuone nani atafanikiwa. Bi Maryam wakati anataka kulelewa ikabidi ipigwe kura. Watu wakapiga kura, nani atamlea nani? Maryam. Sijui nimeeleweka vizuri. Uislamu unasema Mariamu wakati anataka kulelewa ilibidi ipigwe nini? Kwa hiyo kwanza katika Uislamu falsafa ya kura ni kuchagua kitu bora. Sijui nimeeleweka. Yaani kwanza kwenye Uislamu kura imo, alafu hiyo kura yenyewe kwa ajili ya kitu bora. Tusidanganyane, kura haramu mabwana. Kama ulikuwa hujajiandikisha umeidhulumu nafsi yako. Daftari la kupiga kura ujiandikishe, na ikifika ukachague kilicho bora. Maana tunaambiwa watu wa dini tuwasaidie watu wa serikali kutangaza mambo ya uchaguzi, na ndio kazi yetu sisi. Nyinyi ndio waumini na mishe wenu. Sasa mkijiandikishe mkapige kura sana tena. Lakini kura yenyewe lazima irudi kwenye falsafa kwamba unachagua kilicho bora, sio bora kuchagua. Tuelewane vizuri hapo ndugu zangu Waislamu. Maryam akapigiwa kura namna ya kumlea. Maryam alipopigiwa kura akapata nafasi ya kumlea Nabii Zakaria alayhi salam, baba yake Nabii Yahya au Yohana Mbatizaji. Huyo nabii na anakubalika katika Uislamu na ni nabii wa 23 katika manabii 25 waliotajwa ndani ya Qur'an. Wa 24 Yesu, wa 25 Muhammad mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Nabii Zakaria kushinda kura. Nabii Zakaria alayhi salam akawa ndo anamlea Mariamu. Sasa Nabii Zakaria akawa wakati fulani anakwenda kule kwenye mihrabu, mahala katika chumba alichohifadhiwa kwa ajili ya kulala mtoto huyu Bi Maryam mama wa Nabii Isa, anakuta vyakula mzee Zakaria uwezo wa kununua hana. Na yule msichana ashakuwa mtu mzima mkubwa, mzee Zakaria anapata tabu, anapata wapi vyakula tena? Lengo langu hapa nataka nizungumze kwa nini kufuturu tende na maji. Ndo ninakokwenda huko, usije ukaona ninatoka. Niko hapo hapo. Bi Maryam anaonekana na vyakula ambavyo ni aghalabu mtu wa kawaida kuwa navyo, kapata wapi? Akamuita, we Mariamu, unanipa wasiwasi, unapata wapi tena? Bi Maryam anamwambia Nabii Zakaria alayhi salam, Mwenyezi Mungu humpa mtakaye bila hesabu. Qur'ani inatufundisha kwamba Bi Maryam alikuwa akiletewa vyakula na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Mariamu aliishi Jerusalem, lakini chai breakfast inapikwa peponi, Na maji anayojua Mungu ya peponi, sukari ya peponi, moto wa peponi anaojua Mungu wa kupikia. Kisha wanatumwa malaika wanaleta Jerusalem, Masjidil Harami pale, Masjidil Aqsa. Mariamu anakunywa chai duniani, chai inapikwa peponi. Akijisikia leo nataka chai na mkate, basi inatoka peponi anakunywa. Yaani Uislamu unafundisha mama yake Yesu ndo mwanamke pekee kala vyakula vya peponi. Akiwa duniani hai anatembea, unamjua vizuri kuliko mtu yoyote. Akijisikia lanchi, Mariamu akisema nataka wali samaki, samaki wa Mungu kutoka peponi ajua mwenyewe anapowatoa. Mariamu anautwanga wali Jerusalem tena na samaki wa Mungu kapika Mungu mwenyewe anajua alipikaje.
La ilaha illallah.
Mariamu akijisikia kunywa maziwa jioni na chapati, basi Mungu analeta maziwa mwenyewe kutoka peponi. Lakini kumbuka mamake Maria, mzee wa mke, mke wa mzee Imran, alifikia mahala wakati ana mimba akasema, mimi ukinipa mtoto Mwenyezi Mungu nataka nimtoe wakfu katika huu msikiti wa Aksa, Masjidi Aksa, yani msikiti wa Jerusalem, hekalu la Nabii Suleimani, wengi wamezoea kuliita hivyo, ili aweze kuwa wakfu hapo afanye kazi za dini. Lengo langu ndio hilo. Akamzaa Mariam mwanamke, akasema sasa umenipa mwanamke na mimi nilikuwa nataka aje awe imamu hapa, tafanyaje sasa? Lakini pamoja nishaweka nadhiri, basi acha abaki hapo hapo, atafagia fagia hata msikiti tu. Akaishi pale anakula vyakula vya peponi. Mariam akapata mimba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa tamko la kun fayakun, kuwa ikawa. Hajazini. Mariamu alipopata mimba akapata shida sana. Qur'ani inasema alipokuwa akizaa, alipokuwa akikaribia kuzaa, uchungu ukamshika Bi Mariamu. Uchungu ukamwelekeza katika shina la mtende. Wale msiojua uchungu mna bahati mbaya, si tulooa tunajua. Ukisikia mwanamke ana uchungu, inafikia mahali teksi ikichelewa dakika 10 anakutukana. Maana anakuwa katika hali mbaya kuliko yoyote, maumivu makubwa na kaburi iko mbele yake. Mariamu uchungu umemshika, unampeleka kwenye kigogo cha mtende, akawa anazaa huku anasema, ya Rabbi, laitani nisingelitokewa na haya, ningekufa kabla ya hii mimba, ningekuwa mtu mwenye kusaulika. Aibu gani Mola wangu kwa watu, mtasemaje mimi? Mariamu anajisafisha kwa Mola pamoja na mimba kupata kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwa tamko bila zinaa. Qur'ani inafundisha na Uislamu, Mariamu alikuwa ni mwanamke msafi asiyefanya usharati katika maisha yake yote. Mariamu alipokuwa akisema hivyo, Mwenyezi Mungu akamsemeza kwa sauti chini ya kigogo cha mtende, akamwambia, usihofu Mariamu, Mola wako amejalia kijito cha maji kiko hapo chini yako na umejaliwa shina la mtende. Sasa cha kufanya, tikisa hilo shina la mtende, litakuangushia tende mbivu. Kula hizo tende, kunywa maji, litulize jicho lako. Yeyote atakayekuuliza habari za mtoto huyu uliyemzaa, waambie mimi nimetia nia kwamba sintasema chochote, muulizeni mtoto mwenyewe. Hapa kuna vitu viwili nataka nivizungumze kidogo. Jambo la kwanza, Qur'ani inatuambia Mariamu alikuwa anakula chakula akiwa mdogo msichana, chakula kutoka wapi? Lakini Mariamu ana mimba ya miezi 9. Sasa ondoa akili zako hapo zilipo, peleka kwa mwanamke mwenye mimba, ukubwa wa tumbo lake kwa mbele linakuwaje? Lete akili, mwanamke huyo yuko reba ward sasa tayari kwa kujifungua, chupa ishapasuka. Maumivu anayasikia ni yepi? Kwa sababu hapo kama kavaa gauni au kitenge au kanga anatoa mwenyewe. Mwenyewe anatoa, haulizwi, si aibu, inakatika. Hata kama mwanamume daktari yuko mbele kwa hali hiyo. Sasa lete mawazo yako kwamba Mariamu yuko kwenye hali hiyo. Mungu anamwambia tumekuwekea kishina cha mtende, tikisa hicho, utakuangushia tende mbivu, utakula hizo tende na maji utakunywa. Yuko kwenye uchungu, anataka kuzaa. Mungu huyu aliweza kumpelekea vyakula akiwa msichana, tena yuko ndani. Je, anamtesa? Mbona ana uchungu, anampa kazi ya kutikisa shina la mtende? Wewe mwanamume usiyeumwa na wewe mwanamke huumwi hivi sasa, tukupe kazi ya kutikisa mpapai tu, ukuangushie papai, vipi utapata shida?